Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, nawakumbusha nafahamisha juu ya watoto wetu kuamrisha na kuwafundisha jambo la swala, hasa hasa wanapofikisha miaka 7, kama alivyozungumza mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kwamba wafundisheni na waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7, na mwadabishe kwa kuwacha kuswali wakiwa na miaka 10. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, nami nachukua fursa hii kukukumbusha katika kusimamia suala la zoezi hili, ili watoto wetu wawe wanazijua swala na ili pia waweze na kujifunga na mambo ya msikitini. Na moja ya kutambua kwamba mtoto wako sasa afikia na amefikia wakati yafaa mimi nimfundishe swala ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, asema idha arafa alghulamu yaminahu bishimalihi, idha arafa alghulamu yaminahu min shimalihi, atakapotambua, atakapojua mtoto mkono wake wa kulia kutokana na mkono wake wa kushoto, maana kashafahamu huu ni mkono wa kulia, huu ni mkono wa kushoto, huku ni kuliani, huku ni kushotoni, ajua huu ni mguu wa kushoto, huu ni mguu wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Sema famuruhu bisalati, basi waamrisheni watoto wenu wakati huo swala, kuswali, kwa sababu wanafahamu kwamba kiswali nifanye hivi, kimwelekeza, maana mtoto huyo anaelewa, mtoto huyo anaelewa vizuri. Kwa hiyo na mimi nachukua nafasi hii kukukumbusha na wewe ni mwenye kusimamia zoezi hili. Mwenyezi Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu atusimamie na tuongoze. Upokezi wa hadithi hii niliyosoma sasa hivi ni upokezi wa al-Imam Abu Daud. Mwenyezi Mungu atuunganishe sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.